Niko mkoani Tabora na siku ya leo nimepata nafasi ya adhimu ya kukutana na kufanya mahojiano na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia mbunge wa Songea mjini Mheshimiwa Damas Ndumbaro, na mengi ya kuzungumza naye katika upande wa michezo, lakini pia mambo mbalimbali kutoka jimboni kwake Songea mjini. Asante sana mheshimiwa kwa nafasi hii.
Asante sana Irene, karibuni Tabora.
Asante sana. Tumefika Tabora na mambo mengi ambayo yanaendelea hapa, lakini sekta ya michezo inaonekana kwa kukua kwa ukuaji mkubwa sana ukilinganisha na vipindi vitano ama sita nyuma, vya miaka 6 labda 7 nyuma, lakini pia hata UMITASHUMTA imepokelewa vizuri sana mkoani hapa.
Ni kweli sekta ya michezo ni moja kati ya sekta ambayo inakuwa sana. Hata takwimu zetu rasmi kutoka Ofisi ya Takwimu ya Taifa inasema sekta ya utamaduni, sanaa na michezo ndio inaongoza kwa kukua. Mwaka jana ilikuwa kwa asilimia 19, lakini mwaka huu kwa asilimia 17.7. Unaona kabisa kwamba ndio inaongoza kwa kukua. Sasa haya ni mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imesisitiza kukuza na kuendeleza michezo. Sasa utekelezaji wa ilani ile tunauona sasa. Kila mchezo unakuwa. Ukienda kwenye ngumi mambo yanakuwa. Kwenye riadha, kwenye gofu, kwenye soka, kwenye basketball, kila mchezo tumezidi kukua na kuongeza kasi zaidi.
Sawa sawa. Tukija kwenye michezo tunafahamu Tanzania kuna mambo mengi sana ambayo yamejiri kwa mwaka 2023 24, msimu mzima wa ligi mbalimbali kuanzia ligi za vijana, ligi kuu Tanzania bara na vitu vingine vingi. Ni katika sehemu ipi ambayo msimu huu labda pengine ilikuletea shida katika mchezo wa aina yoyote? Nimesikia katika mchezo wa vijana walienda kule Ghana, lakini pia timu hizi za Simba na Yanga katika ligi kuu Tanzania bara na sehemu nyingine nyingi.
Tumefanya vizuri kwenye michezo mingi sana. Kwenye football tumefanya vizuri, kwenye basketball tumefanya vizuri na uongozi mpya wa basketball unakwenda vizuri. Gofu umeona hasa gofu ya wanawake inatikisa barani Afrika. Tumefanya vizuri kwenye michezo mingi sana. Tumepata changamoto ndogo sana katika mchezo wa ngumi ambapo uliona tulilazimika kusimamisha uongozi kidogo ili kupisha uchunguzi. Baada ya uchunguzi ndipo tuone kwamba kuna shida kweli au ni maneno tu. Kwa hiyo kwenye ngumi kidogo hatukufanya vizuri, lakini pia kwenye netball. Kumbuka timu yetu ya netball ilikwenda Afrika Kusini na haikufanya vizuri kabisa. Nadhani performance ile ndio mbaya zaidi katika timu ya netball. Kwa hiyo tumeangalia hayo maeneo mawili na tunajipanga sasa kuhakikisha kwamba maeneo hayo mawili tunayaweka vizuri zaidi ili tufanye vizuri kuliko maeneo mengine.
Simba na Yanga wamekuwa wakikuletea changamoto za mara kwa mara, mvutano hapa na pale. Inakuchukua muda gani kuzitatua, lakini pia kwako kidogo huwa zina uzito kiasi gani ukizingatia timu hizi mbili zimekuwa kama watoto wa mwisho?
Simba na Yanga unajua ndio brandi ya Tanzania kwenye soka. Huwezi kuongelea soka la Tanzania bila kuongelea Simba na Yanga. Na tabia yao ya kudekadeka na kudai special treatment, mimi kwangu sio kero, ninaiona kama pilipili kwenye mboga hivi. Unajua pilipili kwenye mboga inawasha, eh? Lakini tunaiweka ili iwashe. Yaani ndio ladha yenyewe ya Simba na Yanga. Wasipofanya hivyo vituko vyao, yani ile Simba na Yanga wenyewe haupo. Lakini kizuri zaidi kwa Simba na Yanga, wametusaidia mwaka huu kuandika historia kama nchi. Kwa mara ya kwanza Simba na Yanga wameingia kwenye hatua za makundi la kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa pamoja. Huku nyuma alikuwa akiingia mmoja, mwingine anakuwa nje. Huyu aliyoingia anamzomea mwenzie, bwana. Wewe wa matopeli nini na nini. Sasa safari hii wameingia wote kwa pamoja na kuifanya Tanzania kuwa moja kati ya nchi nne barani Afrika ambazo zilifanikiwa kuingiza timu mbili katika hatua za makundi. Lakini sio hilo tu, wameingia pia robo finali. Wote wawili wameingia robo finali.
Kwa pamoja. Tulitamani waende nusu fainali, lakini haikuwa bahati yetu, wameishia kwenye robo fainali. Ila tumetuma ujumbe Afrika na duniani kwamba soka la Tanzania la leo sio lile la jana. Kwa hiyo kwangu mimi Simba na Yanga ni wadau muhimu sana. Ukitaka kuamini, hebu ifute Simba na Yanga sasa, alafu tujiulize ligi yetu na soka yetu itakuwaje pasipo Simba na Yanga. Simba na Yanga sasa wamekusanya washabiki mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu, yaani ambao sio wa Tanzania. Mara mwisho Yanga amecheza na Mamelodi, kuna Wakenya wengi na Wanyarwanda wengi walikuja kushuhudia pambano la Yanga na Mamelodi hapa Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Kuna wapenzi ambao ni Wakenya wanaishangilia Yanga, Wanyarwanda wanaishangilia Yanga, na wengine pia wanashangilia Simba. Sasa hii ukishakuwa na kitu kama hiko, ni sawasawa na bata ambaye anataga mayai ya dhahabu. Huyo hapaswi kuchinjwa, inabidi alishwe zaidi, atunze zaidi, atutagie mayai mengi ya dhahabu, kwa sababu huo ndio ukweli. Na hata nchi zilizoendelea ni hivyo hivyo. Ukienda Spain kuna Barcelona, kuna Madrid.
Ndio.
Wapo wengine akina Getafe, akina Valencia, akina Villarreal, Nyambizi ya manjano, wote hao wapo, lakini ukienda kule ni Barcelona, Madrid.
Girona.
Sasa hiyo na sisi ndio tuna traditional hiyo. Sisi mpira wetu kwa tradition ni kama ule wa Spain. Yaani tunafanana sana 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 na Spain. Klabu nyingine huwa zinaibuka kidogo afu zinashuka, zinaibuka kidogo zinashuka. Kwa hiyo sisi tulinde hii identity. Simba na Yanga ni identity, tulinde. Ndio maana mimi kama waziri nitafanya kila ninachoweza kuhakikisha kwamba timu hizi mbili zinapata heshima yake, na sio tu kwa upendeleo, kutokana na historia ambayo wameweka. Tukiulizana hapa, klabu gani nyingine ya Tanzania ilifika robo finali ya Champions League? Sasa kama mtu kafanya vizuri, lazima tuseme, lazima tumwenzi na lazima tumwezeshe kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba na Yanga wanastahili. Hii haimaanishi kwamba timu nyingine hazistahili, hapana. Mwaka huu tuna Coastal Union na Azam wanaingia pia kwenye Champions League na Confederation Cup.
Tuna Azam.
Na nimeona Coastal wameanza kutengeneza uwanja, wanataka kipigwe pale Mkwakwani. Sisi kama serikali, kama wizara, tutazisapoti pia hizi timu mbili ili nazo zifikie ile rekodi ya Simba na Yanga katika kulitikisa bara la Afrika.
Sawa sawa. Tukirudi hapo kwa Simba na Yanga, malalamiko yao yamekuwa mengi mara kwa mara. Huwa yakija mezani kwako, kitu cha kwanza unakichukulia nini? Na wakati mwingine wanaenda mbali zaidi na kugusia timu ambayo labda pengine unaishabikia. Unakuta labda kwa sababu timu fulani ni A, wanasema yule kwa sababu timu fulani yeye ni timu B, au kwa sababu timu B anasema kwa nini hatupendi sisi wakati yeye ni timu yetu. Unakuta vitu kama hivyo vinajitokeza mara kwa mara. Vikifika mezani kwako, huwa mara ya kwanza unafikiria nini na maamuzi pia unayafanyaje?
Kwa bahati nzuri mimi nilisomea sheria, na katika sheria tunasomea zaidi kutoa maamuzi. Kwa hiyo hoja inapokuja mezani kwangu mimi siangalii mimi ni mpenzi wa timu gani, siangalii mimi naipinga timu gani, naangalia kile kilichopo pale kwenye hoja na nitatoa maamuzi kulingana na yale yaliyoko kwenye hoja mle. Kwa hiyo kama kwa mfano watoto, najua mimi ni mwanachama, sio tu mpenzi, mimi ni mwanachama wa Simba, hili linajulikana, na nimeshakuwa kiongozi wa Simba huko nyuma, nimesimamia chaguzi kadhaa, lakini sitatoa maamuzi ya kuipendelea Simba kwa sababu tu mimi ni mwanachama wa Simba, na wala sitatoa maamuzi ya kuionea Yanga eti kwa sababu mimi ni mwanachama wa Simba. Kama Simba wanastahili watapata wanachostahili, na kama Yanga wanastahili watapata wanachostahili. Vivyo hivyo kwa timu nyingine zote, kwa sababu ukishakuwa waziri sasa lazima uwe na uwezo wa kutofautisha kati ya uwaziri wako na upenzi wako kwenye klabu fulani.
Sawa sawa. Ukizingatia ni mechi gani msimu huu ilikuvutia zaidi kutoka kwa CAF Champions League kwa timu ambazo zilishiriki kutoka Tanzania?
Kutoka Tanzania mechi zimekuwa nyingi za kuvutia.
Lakini ninaweza nikazitaja mechi chache. Moja, mechi ya Yanga walicheza na Belouizdad pale Dar es Salaam.
Yeah.
Yanga akashinda goli 4-0.
Ndio.
Alihitaji apate goli 4 ili aweze kuwa wa pili na akazipata zile 4. Zile 4 Yanga alizipata kwa uwezo na haki bini haki. Alicheza mpira, nilikuwa uwanjani, niliangalia mechi ile mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwa ni mechi nzuri, mechi nzuri sana. Lakini mechi nyingine ni Simba na Galaxy. Na hapo ilichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ilikuwa back to back na ile ya Yanga, na Simba alishinda goli 6. Simba alihitaji ushindi angalau goli 1, lakini alishinda goli 6. Siku ile Simba alikuwa kwenye form. Na yule Galaxy, tukitumia maneno ya Mandonga, siku ile alipanda mtumbwi wa Kibwengo, alikiona cha moto. Kwa hiyo hizi mechi mbili, na hasa tukizingatia zilizochezwa nyumbani, hizi mechi mbili zilituma ujumbe mkubwa sana barani Afrika. Mechi mbili kwenye uwanja mmoja, magoli 10 ya kufunga na 0 ya kufungwa. Kwa hizi mechi mbili kwangu mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo na nilivyozifuatilia, zilikuwa ni mechi ambazo zimeacha alama. Lakini nje ya Champions League tumebahatika kupata mechi moja nzuri sana, fainali ya CRDB FA Cup, Yanga na Azam.
Yeah.
Kusema kweli, kiwango cha mechi ile kilikuwa cha juu sana sana sana. Nilikuwepo uwanjani nikiangalia mpaka sikutaka kuamini kwamba ndio mpira wetu umepanda kiasi hiki. Unaona kabisa timu zinacheza mpira. Dakika 120 hakuna goli. Wakaenda kumalizana kwenye penalty, na penalty hazina mwenyewe. Lakini ukiangalia kiwango kile, nilikuwa nimekaa pembeni hivi na wale sikaria, mpaka nikawa namuuliza yule mchezaji yule ni Mtanzania? Ananiambia yule ni Mtanzania. Yaani ule mpira ulikuwa unachezwa mpaka unataka kuamini kwamba yule inawezekana sio Mtanzania. Unaona? Na bahati nzuri wachezaji nilikuwa na waulizia, kocha ameita kikosi cha taifa, wameitwa. Yaani niliona kabisa kwamba uwezo wao ni mkubwa. Kwa hiyo tuliona mpira mkubwa sana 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 kwenye ile fainali ya CRDB Azam FA Cup.
Sasa meseji yenu uliwatumia Simba Sports Club wakati ambapo wanatajwa rasmi kama msimu ujao watashiriki Confederation.
Kwa Simba,
Ndio.
mashindano yote ya kimataifa, iwe Champions League iwe Confederation Cup, ni mashindano makubwa. Ukiangalia orodha ya timu zitakazocheza Confederation msimu unayekuja, unamkuta Belouizdad yuko, Aseki yupo, wale wa Misri wenzake hahali hao wapinzani sana,
Zamalek.
Zamalek wapo. Timu nyingi kubwa barani Afrika naziona kwenye list ya Confederation Cup.
Confederation. RS Berkane.
Yeah. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa Simba ni kwamba timu zilizoko mle, yale mashindano yatakuwa magumu sana mwaka huu. Yatakuwa magumu kwa sababu hata Wydad Casablanca naye yuko kwenye Confederation. Kwa hiyo itakuwa ni kama ugumu wake itakuwa ni pengine ni zaidi ya ile Champions League. Kwa hiyo Simba wanapaswa kujiandaa. Simba na Coast wanapaswa kujiandaa. Advantage atakayopata Simba sasa kwenye seeding, yeye atakuwa kwenye pot A kwa sababu ya ranking yake ile. Atajikuta kwenye pot A. Kwa hiyo anaweza akawakwepa vigogo wenzake watatu tu, lakini wale wengine atakutana nao. Kwa hiyo Simba na Coast wana shughuli pevu kwenye Confederation mwaka huu. Yanga na Azam wana shughuli pevu zaidi kwenye Champions League mwaka huu. Tujipange ili timu zetu hizi ziweze kufanya vizuri zaidi. Tunatamani zote nne ziingie group stage. Hii tukiwa tunapiga mechi pale Benjamin Mkapa, zinapigwa mechi siku 4 mfululizo. Siku 2 Champions League, siku 2 Confederation, ili kuwathibitishia walimwengu kwamba soka la Afrika limepanda.
Sawa sawa. Kwa Azam na Young Africans ambao wapo CAF Champions League.
Yanga amecheza kwa muda na mwaka jana amecheza kwa mafanikio kufika fainali ya Confederation Cup, na mwaka huu amecheza kwa mafanikio kufika robo fainali ya Champions League. Kwa hiyo amepata uzoefu. Mwaka huu niliongea na Engineer Hersi. Mimi nilitabiria Yanga kufika fainali. Nilitabiria kwamba Yanga angeweza kucheza fainali ya Champions League kwa sababu alikuwa na timu nzuri na kocha mzuri na uongozi mzuri. Lakini wote tunajua ilitokea kule Afrika Kusini kwamba Yanga alipaswa kupata ushindi. Ule mpira ni kweli ulivuka mstari, ndio maana hata Motsepe ambaye ni rais wa CAF barani Afrika na ndio mmiliki wa ile timu ya Mamelodi kakili naye. Mimi siku nilikuwa Arusha naangalia ule mpira, nilikuwa na Brown na wengine. Ulivodunda tu kabla ya marejeo nikasema ile ni goli. Sababu nilikuwa naangalia kwa makini kabisa. Kwa hiyo yale makosa yanatokea. Marefari kwa pressure, saa nyingine kwa uzembe au saa nyingine kwa influence wanafanya makosa. Ilikuwa ni kosa. Sasa Mamelodi walipata bahati nzuri, Yanga alipata bahati mbaya. Sitaki kuamini kwamba bahati mbaya ya Yanga itaendelea mwaka huu. Nataka kuamini kwamba safari hii Yanga endapo timu haitavurugwa wana uwezo wa kuvuka robo na kwenda mbali zaidi. Azam siku zote amekuwa akitolewa kwenye group stage. Sisi kama wizara, kama serikali tumekubaliana tutafanya vikao na timu zote nne kuhakikisha kila timu zipige hatua. Tunataka Azam na Coast waingie group stage, angalau group stage. Simba na Yanga wavuke robo finali. Tuongelee nusu na kwenda mbele. Kwa hiyo Yanga kwa timu waliokuwa nayo na uongozi na maandalizi, hana sababu kwa nini asicheze fainali ya Champions League. Hakuna sababu. Na ameshapata uzoefu, amejua safari hii Champions League ni ngumu kiasi gani ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri zaidi. Azam kwa timu aliyokuwa nayo hii ambayo tumeiona imecheza fainali ya FA CRDB Cup, sioni ni kwa nini asiweze kuingia group stage ya Champions League.
Sawa sawa. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Rais wetu Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiwekeza zaidi pia kwenye michezo na tumeona kwenye CAF Champions League, lakini pia Confederation akiwa anatoa mara kwa mara bonus kwa wachezaji na vitu vingine vingi. Msimu unaokuja wa mashindano haya makubwa kabisa, ni nini ambacho wizara hii ya michezo itaongeza, lakini pia itaongea na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ili wachezaji wa ile morali iongezeke zaidi?
Sio rahisi kumsemea rais, kumuongelea rais, lakini tunamfahamu mama yetu. Ni mama mwenye upendo, ni mama mwenye huruma, ni mama mwenye kujali sana sana michezo. Tunaamini ataendeleza ile motisha yake. Tunaamini ataendeleza ile motisha yake. Na hasa ukizingatia kwenye hatua ya robo finali alipandisha dau mpaka milioni 10. Lakini hakuna aliyopata ile milioni 10. Tunaamini mama ataendeleza hilo, na sisi tunakaa na kusubiria kwa hamu kweli kweli. Ila sisi kama wizara tumesema tunataka kikao na timu zote hizi zitakazocheza mashindano ya kimataifa ili tuweke mkakati kati ya serikali na hivi vilabu kuona tutavisaidia vipi ili kuweza kufanya vizuri. Tunaamini mikakati tutakayoiweka kwenye timu hizi nne pamoja na zile mbili za Zanzibar tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Sawa sawa. Kidogo kwa sababu pia uliwahi kupita ndani ya Simba, ningependa uzungumze kama kiongozi, lakini pia kama mmoja wa viongozi ambao waliwahi kupita Simba na sasa waziri mwenye dhamana katika michezo. Kinachoendelea hivi sasa Simba, unaweza ukawaambia nini viongozi?
Mwaka huu Simba, watu wengi wanasema Simba imekuwa timu mbaya. Mimi nataka nitofautiane nao. Simba haijashuka kiwango.
Ndio maana bado amefikia robo finali ile ile ambayo amefikia miaka yote. Kwa hiyo kwa mzani huo Simba yuko vile vile. Kilichotokea na kinacholeta kelele, Yanga na Azam wamepandisha viwango vyao. Simba iko pale pale. Yaani kama mwanafunzi Simba alikuwa anapata max 85, sasa amekuja Yanga amepata 95, Azam amepata 90. Lakini Simba bado yuko pale pale 85. Kwa hiyo kwa maana ya max Simba hajafanya vibaya. Ila kwa maana ya wapinzani wake wamefanya vizuri kuliko Simba. Sasa wengi wanashindwa kulitathmini hilo na kugundua, na limeleta kelele nyingi sana. Na tumeona kuna baadhi ya viongozi wamejiuzuru. Kujiuzuru ni sehemu ya uongozi, ni uwajibikaji. Hata hayati Ali Hassan Mwinyi aliwahi kujiuzuru kama waziri, akarudi tena kama rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano. Na mtu anapojiuzuru sio kwamba ametenda kosa fulani, hapana, ni njia ya kuwajibika, tena kuonyesha uungwana kwamba wewe ni mwajibikaji, kwamba na yeye hajafurahishwa na performance ile, lakini sio kwamba amefanya kosa lolote. Kwa hiyo mimi ni wapongeze sana viongozi wa Simba waliojiuzuru, kwa sababu wameonyesha uungwana, uweledi na uwajibikaji wa hali ya juu. Lakini waambie wanachama wa Simba, Simba sio timu mbaya. Timu mbaya haiwezi kufika robo finali ya Champions League, isipokuwa Yanga na Azam wameongeza performance. Kwa hiyo kinachotakiwa Simba sasa sio kujilaumu, ni kuongeza performance kufikia pale Yanga na Azam walipofikia, au ikiwezekana kuvuka pale. Na huo ndio ushindani utakaotuletea maendeleo zaidi. Lakini ukiangalia tu kwa kawaida, Simba sio timu mbaya hiyo. La pili ninachowaambia Simba ni kwamba wanasema Simba nguvu moja. Wadumishe ule umoja. Waondoe yale makundi makundi na mipasuko isiyo kwa na sababu. Kwa hiyo walete umoja, watengeneze timu, waiandae timu vizuri, timu itashinda.
Sawa sawa. Tukitoka hapo tuje kwenye AFCON. Tunafahamu fika kwamba 2025 itafanyikia kule Morocco, lakini 2027 ni Tanzania, Kenya na Uganda. Na jana tumetoka kusikia taarifa za Uganda wakisema kwamba kuna uwanja tayari umeshakamilika. Hapa kwetu mheshimiwa, kuna tayari tulisikia ulikuenda kule Arusha kwenye kuzindua sehemu ambayo uwanja utajengwa, na ulikuwepo kule na Mrisho Gambo na wengine wengi wakizungumza, wakiweka sawa na mambo mengine mengi. Vipi kuhusiana na kwetu, kwa sababu tungetamani kwetu papendelewe zaidi, na hata wakati nimefanya mahojiano na rais wa TFF Wallace Karia alisema angetamani fainali na hata ufunguzi ufanyikie hapa.
Sisi ni tuna bahati kwanza. Tuna bahati kwa sababu tutakuwa na viwanja vinne ambavyo vitakuwa tayari kwa ajili ya AFCON. Benjamin Mkapa najua iko tayari, ndio maana inatumika hata leo. Tunaendelea na ukarabati ambao utaisha mwezi wa 8. Kwa hiyo ile iko tayari, ni kuboresha tu, na tayari VAR imeshafungwa pale. Amani Sports Complex Zanzibar iko tayari. Kitakachofanyika 2026 itang'olewa ile nyasi bandia, itawekwa nyasi asilia. Kwa hiyo Amani iko tayari. Lakini tunajenga viwanja vifuatavyo. Samia Suluhu Hassan jijini Arusha. Tayari mkandarasi yuko site, ameanza kazi. Tunatarajia mwakani mwishoni, maana 2025 mwishoni, uwanja ule utakuwa wa kisasa zaidi na unaweza kuchukua watu 30,000, utakuwa tayari. Dodoma, saizi tunapata mshauri mwelekezi. Tunajenga uwanja kama ule wa Arusha, watu 30,000. Lakini wa Dodoma tunaubadilisha kidogo sana. Utakuwa sio Olympic Stadium, itakuwa ni football stadium. Yaani kama unavyoona viwanja vya Uingereza cha Liverpool, cha Manchester, itakuwa hamna ile sehemu za kukimbilia.
Kimbia.
Nataka hapo ndo pawe machinjioni sasa.
Zile mechi ngumu sana zile tunazipeleka pale. Yaani yule mshika kibendera amesimama hapo, yani yuko hapo kwenye hapo, afu mita 2 tu washabiki wako hapo wakipiga kelele, hata yeye akisema ongee na refari wake asikii.
Yeah. Nasikiliza.
Wachezaji wa timu pinzani zile kelele zina. Kwa hiyo Dodoma tunaofanya mahususi, itakuwa a typical football stadium ile ya Dodoma, kwa sababu Dar es Salaam ni Olympic. Kwa hiyo mechi zile ngumu ngumu zile za timu ya taifa ndio tulikuwa tunazipeleka Dodoma, katikati ya mji, kwenye baraka zote za Mwalimu Nyerere.
Dodoma.
Lakini kule Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi anajenga uwanja wa watu 40,000 pale Fumba. Sasa ikifika ile AFCON, sisi Tanzania tutakuwa na viwanja vitano viko tayari. Vitano. Benjamin Mkapa, Amani Zanzibar.
Cha pili.
Samia Suluhu Hassan Arusha, Dodoma na Fumba pale Zanzibar.
Cha tatu.
Sasa tayari tunawaambia dunia, Afrika na Afrika Mashariki kwamba sisi tuko tayari. Na kuonyesha kwamba tuko serious kiasi gani, angalia bajeti ya wizara ya mwaka huu. Imeongezeka zaidi ya mara 8 ya bajeti ya mwaka jana. Ili ongezeko lote linakwenda kwenye miundombinu ya michezo. Kwa hiyo, kwa maana ya viwanja vya AFCON, sisi tuko tayari. Na tutakuwa na viwanja visivyopungua 15. Unaweza kuwa 20 mpaka 25 viwanja vya mazoezi. Yaani katika kila uwanja mmoja utakuwa unabebwa na viwanja vitano vya mazoezi. Kwa hiyo tunajipanga, na ninavyoongea sasa tayari timu ya wataalamu jana tu ilikuwa Dar es Salaam kukagua maeneo yatakayojengwa viwanja kwa Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Zanzibar, halikadhalika tutafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kwamba kwenye mipango ya miundombinu tutakuwa vizuri. Lakini sisi tunafahamu kiu ya Watanzania sio miundombinu. Kiu ya Watanzania ni kuona mafanikio uwanjani.
Ndio.
Hapo tumejipanga kweli kweli. Tumeweka mkakati mahususi wa scouting. Mwezi huu wa 7 nitatangaza timu ya scouting ambayo itakafanya kazi ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila Mtanzania kokote aliko duniani mwenye kipaji sisi tunamtaka. Sasa ili tufanye hivyo lazima tuwe na scouting nzuri. Lazima tuwe na scouting nzuri. Atatuambia bwana, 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 kuna Mtanzania huyu anacheza huku Marekani, kuna Mtanzania anacheza Australia, kuna Mtanzania anacheza Norway, ili tuwaite hawa waweze kuchezea timu yao. Lakini hatujaishia hapo tu. Umeona mkakati wetu wa kuimarisha timu kupitia diaspora. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, diaspora wameruhusiwa kuchezea timu ya taifa. Tunao. Sasa hivi hatuwaongei sana kwa sababu wanatoka kwenye timu ambazo kwenye madaraja ya chini. Na hiyo ni nzuri sana kwa sababu hawa watakuwa wanapanda kila siku. Kwa hiyo mkakati huu wa kuwatumia diaspora bado upo, unaendelea, na wa scouting ambao tumewasema wataendelea kutufanyia kazi hiyo. Tunaenda kutumia fedha nyingi za mfuko wa maendeleo ya michezo kukuza vijana. TFF tumeshakubaliana watalea Taifa Stars na Twiga Stars. Hizi timu za vijana zote hizi zinachukuliwa na serikali moja kwa moja. Kwa hiyo kuanzia under 23, under 20 na under 17. Hizi zinachukuliwa na serikali moja kwa moja. Tutazilea na kwa mwaka zitakuwa zinacheza mechi angalau mechi 4 kila timu.
Kila timu.
Kumbuka hapo tunaongelea timu 6 hizo.